Na hapa ndipo utaona ile kauli ya Alimamu Ali bin Abi Talib wakati alipokuja kuzungumzia masala ya ibada, alisema kwa kuwa watu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu wamegawanyika vigawanyo vitatu. Inna qauman abadu llaha khawfa min narihi, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuogopa moto wake. Fatilka ibadatul abid, ibada hiyo ni ibada ya watumwa. Alimamu Ali bin Abi Talib asema kwa kuwa binadamu yoyote ikiwa yeye atamwabudu Mungu kwa ajili ya kuogopa moto wa Jahannam, ili asiwe ni mwenye kuchomwa siku ya Kiyama, hili ndo likawa ni lengo lake la kumwabudu Mungu, hiyo ni ibada ya abid, ya watumwa. Wa inna qauman, na hakika ya watu, abadullaha tamaan fi jannati, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tamaa ya pepo. Fatilka ibadatu tijara, hiyo ni ibada ya wafanyibiashara, kwa sababu siku zote wafanyibiashara huwa wakifanya biashara zao na wakibaki katika biashara zao ikiwa bado faida yapatikana katika biashara ile. Kwa hivyo yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu, afanya ni biashara ili faida yake ni ile pepo. Sasa Imamu Ali asema hiki ni kigawanyo cha pili katika watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu. Wa inna qauman, na hakika ya watu, abadullaha, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, shukran la, kwa ajili ya kutekeleza shukurani. Wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Fatilka ibadatul ahrar, hiyo ni ibada ya watu ambao wako huru kabisa. Kwa hivyo ibada inayotakikana kwa mujibu wa mwongozo wa Alimamu Ali bin Abi Talib ni mtu kumwabudu Mungu kwa ajili ya kutekeleza shukurani,